Okay, sasa tunakuja kwenye ile gumzo kuhusiana na basi la Simba, kwa sababu kumekuwa na gumzo basi la Simba lirudi kinyume mpaka kuingia ndani ya uwanja wa Taifa. Nafikiri klipu moja tu imesambaa. Mimi nikawa najiuliza maswali, kama basi lile lilikwenda time ambayo tunaamini uwanja wa Taifa watu watakuwa ni wengi, mbona klipu ilikuwa ni moja tu? Nafikiri kuna mtu mmoja tu aliamua kufanya aidha utani au chochote kile au upuzi wake mwenyewe kuamua kusema kwamba basi la Simba limeingia kinyume kwenye uwanja wa Taifa. Lakini mimi nikasema haiwezekani, kwa nini clip ni moja tu? Na kilichonishangaza, kwa nini waandishi hawajafuatilia, badala yake wamekimbilia kwenda kwa kamanda kumuuliza, naye akawa amejibu namna ile kwamba ikibainika atachukuliwa hatua. Lakini Simba wametoa sababu, kama tulivyoanza na hii video, umeona kuna zile nyaya pale zinaonyesha kabisa kwamba basi haliwezi kupita, inabidi lirudi nyuma kwenda kwenye hoteli ambayo walikuwa wamefikia. Na kama ukiangalia ile picha utaliona jengo hili hapa mbele yako. Jengo hili ndio linaonekana kabisa wakati basi linaanza kurudi kwenda kinyume nyume kuelekea kule. Na hapa ni Masaki. Kwa watu waliokuwa wanajua, zamani hii ilikuwa inajulikana kama Double Tree Hotel na sasa inajulikana kama Delta Hotel Marriott. Kwa hiyo hili ndio ni eneo ambalo basi la Simba lilirudi nyuma katika eneo la Masaki kwenda kuwachukua wachezaji. Na wakati likirudi nyuma, meneja wa Simba ameniambia halikuwa limewabeba wachezaji, ndio lilikwenda likawachukua wakaenda mazoezini, na walivyorudi tena likarudi nyuma tena kwenda kupaki katika eneo hilo. Sasa mimi ninachosema hivi, kwa sisi haiwezekani hata kidogo tukashindwa kujua tu eti basi la Simba lilikuwa sehemu gani na tukaugeuza mjadala. Mimi kwangu niona kama ni mjadala ambao ulikuwa hauna nguvu, ni mjadala ambao ulikuwa hauna sababu. Kameramani wangu anajaribu kuonyesha gari nyingine arudi nyuma, lakini hii ni gari ndogo tu, na kurudi nyuma kwa gari sio kitu cha kushangaza sana. Kwa hiyo tu tuna mijadala ambayo nafikiri ina afya badala ya kuwa na mijadala ambayo haina afya. Hapa ndio basi la Simba lirudi nyuma na sio uwanja wa Taifa au uwanja wa Uhuru kama ulivyoelezwa na watu ambao waliamua kuitumia ile nafasi kutengeneza mjadala ambao haukuwa na afya kwenye mpira wa Tanzania. Nimekuja hapa kidogo, lengo langu ni kutoa somo kwa wale waliotengeneza ile video, kuambia haikuwa na maana kwenye mpira wa Tanzania, na lakini pia kuwakumbusha waandishi wa habari, unapoona kitu usikubali kulisha tango poli na ukakifanya ni habari, badala yake unaweza kufuatilia, kwa sababu basi la Simba halikuwa lipo Ulaya, lilikuwa hapa Tanzania, lilikuwa hapa Dar es Salaam, ni sehemu inayofikika. Unaweza ukaja namna hii ukawaonyesha watu kama kilichokuwa kinazungumzwa ulikuwa ni upuuzi tupu. Mimi ni Saleh Ally Jembe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.